Sawa? Sije kukamwa. Sisamei.
Odi mtaalamu, mganga tunakuomba, tuna matatizo mganga. Chonde chonde tunakuomba uje. Mganga tunakuomba, njoo tusaidie.
Halifichiki oh, halifichiki.
Pembe la ng'ombe.
Halifichiki wewe umeliona, halifichiki.
Pembe la ng'ombe.
Halifichiki wewe halifichiki.
Pembe la ng'ombe.
Halifichiki mama umeliona, halifichiki.
Pembe la ng'ombe.
Pinda mgongo, pinda mgongo, pinda mgongo.
Pembe la ng'ombe.
Cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo.
Pembe la ng'ombe.
Pinda mgongo, pinda mgongo, pinda mgongo.
Pembe la ng'ombe.
Twende kidogo, twende kidogo, twende kidogo.
Pembe la ng'ombe.
Twende mgongo, pinda mgongo, pinda mgongo.
Pembe la ng'ombe.
Halifichiki wewe umeliona, halifichiki.
Pembe la ng'ombe.
Halifichiki, halifichiki.
Pembe la ng'ombe.
Halifichiki wewe umeliona, halifichiki.
Pembe la ng'ombe.
Cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo.
Pembe la ng'ombe.
Pinda mgongo, pinda mgongo, pinda mgongo.
Pembe la ng'ombe.
Cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo.
Pembe la ng'ombe.
Pinda mgongo, pinda mgongo, pinda mgongo.
Pembe la ng'ombe. Tumekuja mganga, nimemleta ndugu yangu hapa, ana matatizo. Tumemleta hapa uje kumwangalia ndugu yetu, ana matatizo bwana.
Huyu. Vumilia kijana usijentonesha kidonda. Vumilia jirani usijentonesha kidonda.
Kidonda.
Mama we.
Kidonda.
Na sura mbaya.
Kidonda.
Mama we.
Kidonda.
Na sura mbaya.
Kidonda. Vipi tena mganga?
Do. Huyu Adibu.
Ah?
Wewe Adibu.
Adiblo? Nini tena?
Huyu bwana jogoo hapandi mtungi.
Mimi naitwa Nikajua ndo jina langu. Mimi naitwa Mnyamwezi, sio Adiblo. Jogoo?
Hapandi mtungi.
Kabisa unachokiongea mtaalamu hujakosea.
Do. Haya, kwa nini umeoa kwani?
Mimi kwa bado sijaoa.
Haya, kwa nini sasa kupata mke wa mtu kwenda kumweka?
Si unajua tena ujana maji ya moto.
Ujana maji ya moto. Nikawa Diamond vile.
Ndio hivyo si. Ndio maana mtaalamu mimi nimekuja kwa sababu unajua wewe mtaalamu unaweza ukanisaidia ili kusudi mimi nirudi katika hali yangu, na ndio maana nikasema kwamba kwa sababu wewe mtaalamu nimemtafuta jamaa wangu anilete unisaidie.
Sasa yule bwana hajakufanya yeye. Alikufanya vile Mwenyezi Mungu.
Mungu. Mungu ndo anasababisha haya mambo yote.
Kwa kusababisha yeye.
Sasa nafanyaje? Na ndio maana mimi nimekuja mtaalamu kusudi unisaidie nitoke katika hii hali kwa sababu nateseka sana mtaalamu.
Kasema nani?
Mtaalamu bwana, sisi tunakuamini.
Na hujui kama mwezi mtukufu?
Najua, lakini sasa mganga, please naomba unisaidie.
Sasa mimi sifanyi chochote na siwezi kufanya hicho kwa sababu Mwenyezi Mungu sije nikakufanyia wewe ukapata dawa nikaja nikanikutamie. Bwana, muondoe mwenzio, sitaki.
Nakuomba bwana.
Siwataki, siwataki baba.
Mganga, naomba bwana unisaidie bwana mganga.
Nenda, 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 nenda bwana. Tukabadilishana bwana kwa sasa hivi hapa.
Sasa yule umeniletea ni mganga au ni msanii yule?
Yule mganga kaka, mimi namuamini kabisa yule ni mganga.
Mganga anaimba nyimbo za tarabu, ananiambia habari za pembe la ng'ombe. Mimi najua naenda kupata huduma sasa pembe la ng'ombe na usanii na tatizo langu.
Kaka, kuimba pembe la ng'ombe sio sababu, hata kama akicheza hivi. Hiyo sio tatizo. Tatizo tulikuwa tumekuja pale ili utatuliwe tatizo lako. Lakini sasa imeshindikana kwa sababu mwenyewe umemsikia alivyosema.
Yaani yule ni msanii tu amekaa tu pale kwa ajili ya kutapeli watu.
Sababu haiwezekani mganga hata nyimbo zake anazozimba ziendane na utaalamu wake. Mtu anaimba pembe la ng'ombe kweli, pembe la ng'ombe, pembe la ng'ombe linaenda na wapi sana uganga? Hata kama ndo naniu.
Lakini
Ah.
Bwana makubwa. Yaani hapo unaponiona hata kukaa kusimama nimeshindwa. Ndio maana nimekaa hapa, sio nimekaa nini, nimekaa nimechoka. Yaani huyu mtoto wako akikatazwa ile anafanya lile, akikatazwa lile anafanya lile. Yale ngaa vurugu mechi tupa, kichwa changu chote kimeharibika hapo unaponiona. Yaani mambo anayofanya huyu mtoto. Hivi hapa kaja mjomba wake, yule kakangu Tin White yule unamfahamu. Amekuja hapa ananiambia, amekuja amefumaniwa na mke wa shehe yule ustazi. Kafumaniwa naye na mpaka sasa hivi yule mwanao mwenyewe nguvu za kiume hana tena.
Hey. Haki ya Mungu mazito.
Wifi sio ya kucheka, sio ya kucheka wifi.
Unaniambiaje wifi?
Sijui ndo kamsomea, sijui kamfanya nini, sijui ndo alimtega mke, yaani hata sielewi alichofanyiwa mtoto. Kanyosha miguu hapo nyumbani amekaa sasa hivi.
Asa wifi. Yaani mbona naona mambo likitoka hili linaingia hili likitoka. Inakuwaje? Sasa leo kaingia Mnyamwezi mpaka kwa mke wa mtu.
Yaani hapo wifi yangu ndio kichwa kinaniuma, inakuwaje? Hata ule binti tulomkusudia, ule binti mrembo, binti ana adabu, binti ana swali, binti anafunga, haina maana tena hapa tulipo sasa hivi. Ndio kilichonichanganya. Hivi kweli inawezekana itakuwaje huyu mtoto?
Mbona mazito haya? Eh? Ndo kashavunjwa habari zile tena ndo hakuna tena.
Hamna kitu.
Maskini we. Sasa wifi kilichobakia si kilanga. Mwenye kilanga aliliwe matanga, wifi yangu kayataka, mwana kuyatafuta mwana kuyapata. Sasa kilichobaki anyoshe miguu nyumbani, mpe sufuria aoshe, mpe majungu ya ugali asonge, akachote maji apige deki ndani. Si ndo kayataka tena ndo kanyosha miguu akae.
Wifi usiseme hivyo, wifi mtoto anauma wifi yangu.
Eh?
Usiseme hivyo wifi, mimi hapa nipo nimechanganyikiwa. Najua ni kweli kayatafuta. Lakini hapa ilipofikia tukisema eti akaya masonge majungu afanye nini, kwa kweli wifi hapa zipo mwanzo nimechanganyikiwa. Chukulia kwamba yule ni mtoto na hamna jinsi. Mimi naona tu la maana, haina maana hata tuseme kwamba eti saizi asugue masufuria. Wifi mtoto ananiuma, sina la mwenyewe toka nimeambiwa wifi hata kula nimeshindwa. Sina amani hata kidogo. Wifi mtoto anauma. Mimi naona la msingi wifi yangu hapa tulipo kaa tukamtafutia yule shehe. Tukamuombe radhi yule alotembea na nani na mke wake. Atusaidie ili mtoto apate nafuu, ili malengo yetu afikie tulipotaka muoe yule mwanamke. Lakini tukisema tumlaumu akome asugue masufuria, wifi hatumsaidii kitu. Wewe baba, mimi mama, wifi naomba tusaidiane. Twende kwa ule shehe tukaombe radhi, tukamshike miguu, tukapiga magoti. Kile alichofanya kama alimuombea dua baya, basi amuombee dua zuri, Mwenyezi Mungu amfungue. Nadhani saizi kishajifunza, atakubali ataoa yule sasa hivi. Maana ilo
Sasa wifi mpaka kufikia mtu kumfanyia hivyo, yani kuomba Mungu asiwe mtu wa Tanga. Huyo aliyemtenda hivyo kama ni mtu wa Tanga tena mama ni kupewa mshipa mbele na nyuma. Anaburuza mbele, anaburuza nyuma, ndio ilichobakia. Si ndio aliyoyatafuta.
wifi usiseme hivyo.
Mimi naongea mengi wifi yangu asila inaboa na inakela.
Wifi hata kama hayo maneno wifi sio maneno mazuri. Wifi hayo maneno sio mazuri. Wewe baba jifahamu na mimi mama. Lakini hayo maneno sio mazuri. Tuangalie jinsi gani huyu mtoto tutamsaidia. Ikiwezekana tutoke hapo mimi na wewe twende tukamuone huyo shehe aliotumia na mke wake, tukamwangukie.
Ndugu yetu tulikuita mara nyingi sana pale msikitini, lakini kwa sababu ya uzuru zako wewe mwenyewe tukawa tunashindwa kukupata, lakini kama ndugu yetu, rafiki yetu, tupo karibu hapa majirani, tukasema nikuite hapa hapa ili tuweze kuzungumza kindugu, kifamilia.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa sababu jambo linapoendea sasa linakuwa kubwa.
Sawa sawa.
Kwa sababu inafikia kipindi yule bwana muda wote machozi yanamtiririka, analia tu. Kwa hiyo dhumuni la kukuita hapa tunataka kusema kwamba kama kuna chochote ambacho umekifanya labda au kuna tego umelifanya kama yule ndugu yako, damu yako, mwanao, basi utegue ili aweze kurudi katika hali yake.
She Abu, mimi naona kusema kwamba inawezekana kwamba kuna kitu labda umekifanya, umeenda kuloga labda, umemwekea tego mkeo.
Hapana shehe wangu. Hapana shehe.
Tunakuomba bwana mnasue.
Yaani
Sababu ndugu yetu anapata shida sana.
mimi bwana shehe wangu, labda niwaambie ni kitu. Kiukweli kuhusiana na tego, kuhusiana labda kuna dua nimesoma yule bwana yamkute yale.
Na hapa mbele za Mwenyezi Mungu hivi, na nimefunga na saumu yangu hii. Sijawahi kufikiria kufanya hivyo kwa sababu kwa mara ya kwanza kabisa mimi tukio naambiwa, nadhani ni wewe hapo anko wake ndio ulikuja kuniambia. Na ndio mara ya kwanza nalijua hilo tukio. Kwa hiyo sijawahi hata kufikiria kulifanya kwa ndugu, maana mimi ndugu yangu pia. Hilo ni pigo la Mwezi Mtukufu tu, Mwenyezi Mungu mwenyewe kaamua kumshushia yule bwana kutokana na mambo anayoyafanya.
Basi mimi nafikiri kama hujafanya, tupate wakati wa kumfanyia dua.
Ile dua.
Tushirikiane pamoja na wewe, tukae tumfanyie dua, tumsaidie kijana wetu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini kama mkubwa sio unachukulia kirahisi rahisi au unakubali kirahisi rahisi. Kumbuka yule ndugu yetu ana matatizo makubwa na huyu ndio chanzo. Alafu unakubali tu kirahisi rahisi namna hii.
Sijamfanyia chochote yule ndugu yetu. Sijui mmeelewa vizuri. Mimi nimefunga kweli, mwezi mtukufu nimefunga. Na saumu zangu mimi nataka ziende kweli, zifike kweli kwa Mungu, niwekewe hesabu zangu kesho ya kiyama mimi niweze kufanikiwa kuingia hapo kwenye mlango wa pepo. Sasa namfanyaje tukio kama hilo? Hilo kaitaka mwenyewe, kaisokomoa sokomoa, kaisokomoa sokomoa, kulisokomoa, kalipata hilo alipata. Yule labda tuzidi tu kumwombea kwa Mwenyezi Mungu amsamehe. Ni mwenyewe pigo ile kalipata ndani ya mwezi huu tu mtukufu.
Mimi nasema labda kwamba umeshakubali kwa hilo swala, tuseme tu inshallah.
Inshallah.